Kuna wizi ulitokea kwenye store yetu pale, walienda kwa nyuma kule wakawa wakakata bati. Alipofika site manager yetu asubuhi saa 2 akawa ameambiwa, by saa 7 tayari alisha establish mpaka kilichopotea, akawa ameniambia, nikaja na dio sekondari. Tukahojiana na wale walinzi, lakini maelezo yao yalikuwa hayajitoshelezi. Kwa hiyo niliamua kuondoka nao mimi mwenyewe nikawapeleka mpaka polisi, tukaweka mitego mpaka jioni ya hiyo tarehe 26. Moja ya mtego ulikuwa umenasa na tukaanza kupata uelekeo. Hivi tunavyozungumza, kilichokuwa kimeibiwa ni rola za nyaya hizi za kufanyia wiring ndani, rola 66. Lakini mpaka sasa tayari rola 4 zimesharudi. Tulivyomkamata huyo mtu aliyekuwa ana supply, ametuonyesha maduka alikouza, kwa tayari polisi walienda wakazichukua na hao wahusika wako polisi na upelelezi unaendelea. Kuna 66.
Wamechukua ngapi?
Kwa tulivyohesabu, yani 66 ndio zilikuwa zimepotea.
Na zilizopotea, zilizorudi au ambazo ziko polisi?
Zilizorudi mpaka leo ni 4. Na tulikuwa zingine bado kuna watuhumiwa wengine wawili waliokuwa wametajwa jana jioni walifuatiliwa, lakini leo wamefika kwa ajili ya mahojiano ili waendelee kutoa ushirikiano zaidi.
Polisi hawajazikamata hizo nyingine.
Wale ambao walitajwa waliokuwa wanampa huyu bodaboda kwenda kuuza. Maana sisi tulianza na bodaboda ndo tego liko kamatika. Kwa na hilo tuko kwenye hatua nzuri, ni imani yetu kwamba nyaya zote zitapatikana.
Hao wote waliohusika na wizi wa nyaya za umeme katika eneo hili la ujenzi wakamatwe wote, nyaya hizo zirudi na wachukuliwe hatua kali za kisheria. Hiyo iwe fundisho kwa wengine kwamba miradi ya serikali sio miradi ya kuchezea. Fedha hizi ni fedha za wananchi, zimeletwa hapa kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa Katavi, na kwa maana hiyo hatutamvumilia mtu yoyote yule, awe na wadhifa wowote, cheo chochote na jina lolote. Hatutamvumilia mtu yoyote ambaye atajaribu kufanya ubadhilifu kwenye miradi ya serikali. Kwa hiyo hao wote watafutwe, wakamatwe na hatua za kisheria zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha vifaa vyote vilivyoibiwa vinarejeshwa.